E bwana, Top 7 Media tukukaribishe tena katika habari za kimichezo ambazo zimeweza kutufikia hivi punde. E bwana, kunako sakata la NBC lakini pia kunako sakata la CAF Champions League, e bwana, ndiringe ndiringe viwanjani zimeweza kuendelea, na leo moja ya habari kubwa ya kimichezo ambayo Top 7 Media tutakuangazia ni kuhusiana na sajili kubwa iliyofanyika na Simba Sports Club. E bwana, hakuna asiyefahamu tetesi zinazohusiana na usajili wa mchezaji winga maarufu sana kutokea pale DRC Congo aliyekuwa akitumikia AS Vita klabu ya huko mbali, na ijulikane wazi ubora wa mchezaji huyu amna asiyefahamu. Kama ambavyo unaona clip inajieleza, mchezaji huyu amekuwa ni striker mzuri, lakini Elia Mpanzu Kibisawala yeye amekuwa ni mtu muhimu sana na kunako klabu ya Simba ebwane ma kocha, lakini pia wasemaji walikuwa na mengi ya kusema kuhusiana na mchezaji huyo. Ebwane, mchezaji huyu amekuwa maarufu kutokana na uwezo wake binafsi ambavyo akicheza akiwa uwanjani, lakini vile ambavyo amekuwa akifumania nyavu, na kubwa kuliko ni kuhusiana na je, Simba watakuwa wamelamba karata dume au watakuwa wamekosea katika sajili hii ya mchezaji huyu Elia Mpanzu Kibisawala. Ebwane, uwezo wake ukiangalia mechi nyingi alizoweza kuzicheza, ukweli utagundua kwamba Elia Mpanzu bwana ni mchezaji maarufu na ni mchezaji mzuri, na ikiwa endapo ataanguka pale Simba Sports Club, basi moja ya kitu ambacho walikuwa wakikitamani Simba Sports Club watakuwa wamekipata, kwa sababu mchezaji huyu yeye ana uwezo wa kudribble mpira, lakini spidi yake ni high, ana uwezo wa kukaa na mali, lakini pia akiona goli kufumania kwake wala sio shida. Na hii imeenda zaidi kuangalia makocha wa pande zote mbili, hasa upande wa wapinzani wao Simba Sports Club ambao wao walikuwa wana mengi ya kuzungumza kuhusiana na hili. Kama endapo Mpanzu atasajiliwa Simba, je, vipi kuhusiana na dabi ya Kariakoo siku tukikutana Simba Sports Club na Dar Young Africans? Hakika wengi imekuwa ikiwashangaza na wengi imekuwa ikiwafurahisha jinsi ambavyo mchezo huo utakuwa ni wa namna yake. Ni miula mitatu sasa Simba Sports Club amekuwa hana ubavu, amekuwa akipokea kipigo kwa Dar Young Africans, na hivi kuelekea mchezo utakaofuata hivi karibuni kati ya Simba Sports Club na Dar Young Africans, wakati usajili wa Elia Mpanzu Kibisawala utakuwa umekamilika, kweli inatia furaha na inaleta huzuni kwa wapinzani, lakini kuna wakati inakuwa inaleta upinzani katika swala la michezo, na hakika hii italeta upinzani katika vilabu hivyo viwili, na zaidi italeta ukuaji, itaonyesha ukubwa wa timu hizi mbili, vile ambavyo wachezaji wao wengi wamekuwa wakicheza. Tukiangalia Simba Sports Club, tukiangazia kwa ufupi ambavyo wamekuwa wakicheza hivi karibuni, utagundua kwamba kweli sajili zilizofanyika hapa Simba Sports Club kweli zinalipa. Lakini pia ukiangalia Young Africans, wao wamekamilika kuanzia safu ya ulinzi, katikati, middle mpaka eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo utagundua hakuna mapungufu sehemu yatakuwepo. Simba Sports Club endapo atamsajili huyu, na wenyewe watakuwa wamejiongezea fursa ya kuwa na uwanda mpana katika nafasi ya ushambuliaji. E bwana, hili liko wazi kama unavyoona ambavyo uwezo wa Mpanzu akionyeshwa jinsi alivyokuwa akichezea huko AS Vita Club na hata kwenye game zake za ndani za huko Congo DRC, amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao tegemeo, lakini pia amekuwa ni miongoni mwa striker ambao kila mmoja, kila kocha amekuwa akimtamani kuwa naye katika kikosi chake. E bwana, mimi na wewe Tuendelee kuwa watazamaji, lakini pia tusubiri siku ya dabi ya Kariakoo ambapo mnyama Simba na Da Young Africans watakuwa wakirindima viwanjani. Nini kitajiri? Nani atapokea kichapo na nani ataondoka na pointi tatu muhimu? E bwana, niseme karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza, ungana na sisi katika habari za kimichezo na burudani, nasi tutakuangazia sawasawa na mastaili ya kazi hii. Asante.